Watu weusi wengi wamekuwa wanapata shida za kufilisiwa, yani si Diddy tu, Michael Jackson zilimsumbua kesi kama hizo, R.
R. Kelly.
Kelly zimemsumbua kesi kama hizo.
Sasa hivi Chris Brown anamtafuta tafuta.
Wanamtafuta naye. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi wanavyo wale watu, ukiwa umefika nafasi fulani wanatamani wakurudishe nyuma. Mimi naonaga hivyo. Kwa mfano leo unasema Diddy mfano ana hizo tabia za kuwatumia wanaume wenzie, lakini wao ndio wameleta hizo ndoa. Sasa unawezaje kumkamata mtu ambaye umemhalalishia kitu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiangalia mfano hizo mapati sijui nini zimeanza miaka mingi, na kinachoumiza zaidi hawa wengine ambao pengine wanasema wao ni wahanga, yani kwamba labda ameshatumiwa. Kwa nini imekuwa hivi? Ndio wanasema kwamba bwana, mimi nilikuwa mhanga au nini. Manake kama walikaa kimya, manake kulikuwa na maridhiano au makubaliano ya hivyo vitu, si ndio? Kwa hiyo walitakiwa manake wakae kimya, lakini kwa sababu limelimuka, limeamka hivi kwamba kila mtu sasa anataka kutembea na huo upepo na hiyo kiki na nini hivyo. Lakini kinachonumiza mimi ni hao ndugu zetu weusi ambao wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kukandamiza, ihali kuna wazungu wengi wana tabia mbovu chafu, lakini huwezi kusikia mzungu mwenzie anamuandama mzungu mwenzie kumkandamiza. Lakini sisi watu weusi tunaweza hicho kitu kukandamizana. Kiufupi, watu weusi tuna hali fulani ya kuchukia mafanikio ya mtu.